Ni mwito uliokuwa kiashirio tosha kwa hadhira ya ibada maalum ambayo ilitarajiwa kufanyika katika msikiti wa Jamia, Nairobi, Ijumaa hii. Waumini wa dini ya Kiislamu walitangamana katika siku ya ibada katika dini hii katika eneo takatifu la kufanyia ibada maalum ya swala ya Ijumaa kwa pamoja na ndugu zao kutoka dini ya Kikristo.
Allah sallallahu.
Kwa kila dakika iliyopita, historia na undugu ulikuwa unajiandikisha katika ukumbi huu, huku mwangwi wake ukitarajiwa kuhanikiza katika maeneo yote nchini.
Wakati fulani kuna delegation ya Kikristo iliyotokea sehemu za Najran ikamtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake wakati wa salati al-asr.
Allah has said, let us not even allow our hatred against another people cause us to be unjust.
Huku kila mmoja akifuatilia hotuba iliyokuwa ikitolewa katika siku hii, Waislamu na Wakristo walikuwa na fursa nzuri kutafakari upya jinsi ya kuhamasisha jamii kuhusu namna ya kuishi pamoja kwa amani na utangamano.
Today is a crucial day for this country because we have various issues, caused by religious misunderstanding.
Ilikuwa fursa ya kuzungumza na Maulana na vilevile Wakristo kushuhudia namna Waislamu wanavyoendesha ibada zao, huku wakiahidi kualika viongozi wa Kiislamu kanisani kusali pamoja.
Love your neighbor. So your neighbor can be a Muslim, your neighbor can be a Christian, but the Bible is very clear, say that love your neighbor.
We are trying to make sure that we open up to each other and learn about each other.
We need to come together and stay together as human beings. This is our expression as people of God.
Ni kwa misingi hii ambapo wanasiasa wanapendekeza utangamano wa kila Mkenya na mwenzake kwa amani ili kuhakikisha vizazi vijavyo maisha mema.
The problems arising from terrorism and other issues that have come up in this country. To the point where there are many Muslims who actually think that the Christians are the government. In fact, there is a difference between the government and the Christians.
Kukamilika kwa siku hii kunatarajiwa kuwa mwamko mpya kati ya ndugu wawili ambao safari yao japo inaongozwa na mielekeo tofauti kidini, wanaweza kusafiri pamoja maishani kwa amani. Leila Mohamed, QTV.